Kama ambavyo Bwana Ndimbo, afisa habari wetu alivyotangulia kusema, kilichotukutanisha leo hapa ni jambo ambalo ni zuri kwenye kuendeleza michezo mbalimbali. Kwa wote ni mashahidi, tumekuwa michezo ambayo imekuwa ikipata udhamini zaidi zaidi ni mpira wa miguu sehemu kubwa, lakini kwa hii mipira mingine bado watu kidogo wamekuwa na sita sita kutoa udhamini. Kwa michezo ni mingi sana, lakini labda nichukue nafasi hii kuwashukuru kipekee kabisa wenzetu wa Bashley kwa uthubutu ambao wameuonesha. Nasema ni uthubutu kwa sababu ligi ya mpira wa ufukweni au beach soccer imekuwepo tangu mwaka 2016, lakini kwa mara ya kwanza tunapata ladha ya udhamini. Kwa hiyo udhamini huu mtu mwingine ataona kama mdogo, lakini ni mkubwa sababu ndio wa kwanza. Kwa kweli kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo ni msimamizi wa michezo hii ya mpira pamoja na beach soccer, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana Bashley. Na kwa sababu tunaongea mbele ya vyombo vya habari mbalimbali, nadhani iwe ni message mnaipeleka kwa makampuni mengine, angalau nao waone umuhimu wa kusaidia michezo. Tusikimbizane tu kwenye football, hapana. Na hii michezo mingine pia ikipata udhamini ina maana itakuwa ina maana tayari tunatengeneza ajira za vijana. Na leo ajira za michezo sana ziko kwenye mpira wa miguu, lakini na hii mingine nayo ina umuhimu wa kuendelezwa. Na inaendelezwaje? Ni pamoja na kupata udhamini wa namna hiyo. Uendeshaji unakuwa mgumu sana bila udhamini. Hata hizo timu kubwa ambazo unazisikia Simba, Yanga, nani, zisingefika hapo zilipo kama sikudhaminiwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa niaba ya TFF kwamba bado tunahitaji wadhamini zaidi wajitokeze kwenye mpira wa miguu, lakini pia kwenye mpira mingine kama hii alivyojitokeza Bashley. Udhamini wa Bashley kwa kuanzia, naona kwamba watatoa jezi seti mbili mbili kwa timu zote 16. Kila timu moja itapata seti mbili za jezi. Ni msaada mkubwa. Lakini pia watakuwa wanawavisha au wanawapa mavazi sare za marefari au mchezo huo. Lakini pia siku za mechi za ligi hizi watakuwa wanadhamini au wanatoa public address system. Public address system yenyewe mnajua ni kitu kipana, kina mambo mengi kwenye public address.